Yes, leo bana tumepata nafasi ya kuongea na moja kati ya waanzilishi wa Madaraka Festival ambao anaitwa Okello Javan, na hili bana ni tamasha ambalo linafanyika kwenye miji ya nchini Marekani, lakini ambayo inabeba muziki wa East Africa huko nchini Marekani. Na kwa sababu huwa linafanyika kila mwaka, tukapata kumuuliza kuhusiana na matarajio ya mwaka huu itafanyikaje, lakini pia napo miaka iliyopita ili tamasha lilikuwaje kwaje.
Mwaka wa 2023 ilikuwa ni the best year ya Madaraka Festival. Sauti Sol wali headline, tulikuwa tunatua 6 cities. Tulianzia Atlanta, tukaenda Dallas, Seattle, Los Angeles, New York, Washington DC, zote zilikuwa sold out. Ndio.
Okay, sawa sawa. Na mipango ya Madaraka Festival kwa mwaka huu 2024 tunategemea nini? Shows zitaanza lini? Tutakwenda kwenye cities ngapi? Tutakuwa na wasanii gani?
Mwaka huu show ya kwanza ni May 25th. Hiyo ni Dallas. Alafu May 26th tutakuwa pale Houston, May 30th Boston, June 1st New York. Ratiba ndefu sana inaisha Seattle, Washington June 17th. Na headliner wa hii season ya Madaraka Festival ni Nyashinski. Tutakuwa na Savara ambaye ni moja ya wale vijana wa Sauti Sol. Alafu tuko na Eddie Kenzo kutoka Uganda, tuko na Naomi Achu kutoka Cameroon, Dynamic kutoka South Sudan. Tuko na lineup nzito sana, nzito sana.
Lakini sijasikia kuhusiana na Tanzania, and by the way tuna wasanii wazuri sana kutokea Tanzania na tunatamani wawepo kwenye Madaraka Festival. Shida iko wapi?
Hakuna shida hata kidogo. Unaona, mimi mwenyewe najileta hapa ili niweze kukutana na wasanii wa Tanzania, niweze kukutana na brands za Kitanzania, ndio tuweze ku involve Tanzanian artist, kwa sababu Madaraka Festival ni the biggest East African platform outside East Africa. Hata jana nilikutana na Prime Minister wa Uganda, ya wanaandika bill ili East African Parliament iweze kurecognize Madaraka Festival as a platform for East African music ambayo inatoa East African artists hapa hivi East Africa, alafu inapeleka East African artists Amerikani. Tunataka kuwa kama cultural ambassadors. Alafu pia kule Amerikani tunataka tulete wageni, ikuwe ni wa Afrika, African Americans, wazungu, ili East Africa iweze kunawiri katika ile harakati ya tourism. Tunataka kila mwaka at least kwa kupitia Madaraka Festival tunaleta at least 15,000 new tourists East Africa.
Sawa, matamasha yote ili yaendelee kuleta impact, kuna namna ambayo watu wengine wanayatazamia kwamba iwe nafasi, iwe fursa kwa watu wengine. Na sisi swali letu la msingi ni kuwauliza hivi wamejipangaje kwenye kuhakikisha kwamba wanabeba au tuseme wana support vipaji vipya. Na kwa sababu tuko na Okello anatuambia ni jinsi gani wamejipanga katika kusaidia vipaji vipya kutoka East Africa.
Kisha tuna accommodate new talent ni ya kwanza mwaka jana na miaka hii ni 10 year anniversary ya Madaraka Festival. Kwa hiyo kuanzia hii mwaka tunafanya Madaraka Festival mara 4. Inamaanisha tutakuwa na nafasi ya kuongeza talent wengi. Kwa hiyo kwa mfano hii mwaka tunaanza May 25th hadi June 17th. Alafu tunaanza tena July 27th hadi August 18th. Hiyo ni lineup mpya. Alafu tunaanza tena October 15th to November 15th. Hiyo pia ni lineup mpya. Inamaanisha kuna room ya kuinclude hata upcoming artists. Alafu pia December tunarudisha Madaraka Festival East Africa. Kwa hiyo tutakuwa pia na nafasi kubwa. Tunafanya East Africa tour 5 cities. Inamaanisha pia tutakuwa na nafasi mingi sana ya wasanii wa East Africa, sana sana wale upcoming, tuwapatie platform ile mzuri ambaye inaweza wasaidia na exposure na collaborations na pia kukua katika ile international platform. Ndio.
Nimeona pia hata wewe Okello unafanya music kama sijakosea. Tuko sawa? You are doing a music.
Kweli, ni kweli. Yeah, album yangu inaanguka kabla hii mwezi wa April iishe.
Oh.
Album yangu ya kwanza. Ndio.
Inaenda kuwa albamu yako ya kwanza. Inaitwaje?
Hiyo album inaitwa Madaraka Vibes. Kwa sababu Madaraka unajua lazima ni stay on brand.
Refresh.